Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona Tanasha bado anazidi kuandika jumbe zake ambazo ni za mafumbo. Lakini kwa sisi wataalamu wa mambo tunakuwa tunazisoma hizi jumbe na tunaleta maana kamili ya hizi jumbe.
Tunajua kalengwa nani.
Hapa tunasema tukiangalia kwa umakini huu jumbe, by the way ni mrefu sana, lakini ukiusoma kiundani zaidi utagundua kwamba Tanasha ametumia busara sana kuzungumza kuhusiana na usaliti wa kimapenzi ambao alishakutana nao, lakini Mungu akamjaalia akaweza kumove on.
Sana sana. Katika maisha yake. Akatoka kwenye ile janga alilokuwa nalo.
I say, ndio maana wanasema kwamba Tanasha kumbe alikuwa anampenda sana Diamond. Sema tu yani yeye binafsi, achana na watu, yeye binafsi alikuwa anampenda sana Diamond kwa sababu hata kwenye interviews alisema kwamba yeye kipindi anatoka nyumbani anakuja kwa Mondi, alisema kabisa naenda kutengeneza maisha.
Lakini watu walikuwa wanakataa, wanasema Kuolewa familia na mwanaume ambaye ni Simba CEO.
Yaani sio kwamba kutestia, alikuja kutengeneza maisha.
Basi kwamba akawa anasema kwamba sasa jamaa, basi niacha niende na mimi nikaolewe, na mimi nikawe na familia yangu, na mimi nikawe na mji wangu. Kwa maana yake akawa amemweka moyoni kabisa.
Sema sasa watu wanasema oh, alikuja sijui kuzaa nini nini nini.
Mwisho wa siku akajikataa, si akapita hivi.
Mwisho wa siku akatembea sijui nini.
Kabisa.
Lakini yote na yote si tunasema kwamba Tanasha alikuja kutengeneza maisha kutokana na maneno yake ambayo kila siku aga anazungumza kwenye interview kwamba Diamond alimpenda sana.
Kweli.
Right, kama angekuwa hampendi asingekuwa anampa hata simu yake.
Lakini watu wanasema simu, hoja ndogo sana hiyo.
Anashinda nayo, watu wanasema simu.
Unaongea point gani simu? Watu tunachaga kila kitu.
Lakini simu ni kitu kikubwa. Simu kwa mwanamke, master, simu, akuachie simu.
Watu watu kuna application za kuficha message ambazo zinaingia mpya, yani hazionekani pale kwenye utatafuta sema huyu mke wangu yuko vizuri, hata message hamna. Alafu akija kushika simu yake anaingia, anafika.
Diamond sana zijua hizo application atakuwa anaingia na search.
Unaweza ukatafuta, unafuta, unaifreeze zile, ukisha freeze maana yake haifanyi kazi. Hata nikikupa simu wewe, ukiingia sema mbona ile haifunguki, ile application gani haifunguki? Unaachana nalo. Baada ukisha
Hayo ni maneno ambayo namtungia Tanasha ili tu aonekane ni au wewe naye pia uko kwenye wale wale ambao
ni hoja ndogo sana ya simu. Mimi kwenye swala la simu ile ni yeye sema tu alikuwa anampenda.
inawezekana wewe ni moja kati ya watu ambao wanasema Tanasha alikuja kwa Diamond kula mali.
Hapana. Yule alikuja kuolewa. Lakini angetumia hoja nyingine, ile hoja ya simu ndio maana watu walimpinga. Simu, simu watu wanafanya hivi na hivi. Simu. Yaani yeye alikuwa anampenda kiukweli, ndio maana yani mpaka unajua ukizaa mtoto anafanana na wewe, ujue alikuwa huyo mwanamke alikuwa anakupenda sana kutoka moyoni.
Kweli? Kwa kigezo cha mtoto ni yenyewe ni point.
Ya point kubwa sana.
Serious?
Mtoto kama alikuwa hakupendi. Wataalamu wazee wa mambo wanasema wazee, si mtoto mke wako akizaa mtoto anafanana sana wewe, anakupenda sana kutoka moyoni.
Serious?
Kabisa hiyo ndugu yangu. Wazee wangu wameshaniambia mambo kama hayo.
Basi anachikamata naweka mfukoni.
Chukua point hiyo. Ishi nayo.
Sasa Tanasha ameweza kuandika huu ujumbe na kusema kwamba maneno ya busara. Haya ni maneno ya busara.
Okay.
Moja kwa moja kwenye swala zima la busara.
Okay. Okay.
Au sio? Anaanza kwa kusema kwamba sijawahi kuongea hiki before, lakini nimejifunza kutoka kwako.
Okay.
Nani? Wewe.
Nani wewe?
Yaani mtu yoyote anayetusikiliza hapa kwamba sijawahi kusema hiki before but nimejifunza kutoka kwako.
Mtu yeyote. Okay.
Anasema kuna muda mwingine ambao watu tunakasirishwa na vitu na kutuharibia kabisa mudi kutoka kwa watu au kutoka kwa kichochote kile, lakini ni vizuri sana kusamehe na kusema kwamba jamani, hayo yote yashapita, wacha maisha yaendelee.
Okay. Acha maisha yaendelee. Kweli.
Anasema ukweli wa mambo ni kwamba katika maisha especially kutoka kwa watu ni vizuri sana kuexpect kila kitu kwenye maisha.
Kwenye maisha yako. Yaani utegemee vyovyote kichochote kinaweza katokea.
Yani tarajia vyote, kwamba ni vizuri sana kutarajia vyote, kuexpect kila kitu.
Kabisa. Sawa sawa.
Anasema kila kitu ni possible, yani kwamba kila kitu kinawezekana.
Inawezekana
Anasema hakuna kitu duniani ambacho hakiwezekani.
kuwa.
Jamani, kweni makini hapo, huu ni ujumbe ambao kidogo ukicheza tunakuacha.
Ujumbe umeenda shule.
Anasema kwamba kila kitu kinawezekana, hakuna kitu ambacho hakiwezekani. So unatakiwa kutarajia kila kitu kutokea kwenye maisha yako. Anasema nimeshaona marafiki wakiwasaliti marafiki.
Marafiki wanawasaliti marafiki.
Yani nishaona marafiki
Wakisalitiwa na marafiki zao.
wakisalitiwa na marafiki zao.
Sawa sawa.
Nimeshaona brothers, makaka, ndugu wanasalitiana wao kwa wao.
Ndugu. Okay.
Nimeshaona vyote hivyo.
Okay.
Anasema kitu ambacho unatakiwa kukifanya ni kutojali, yani kupotezea.
Kupotezea.
Unaona kwamba bwana wewe ukiona hiki hapa kimeshatokea, potezea.
Potezea, maisha mengine yaendelee.
Maisha mengine yaendelee, usikibebe.
Yaani usibebe kile kitu.
Anasema tarajia kitu kutoka kwa mtu, tarajia kitu chochote kutoka kwa mtu.
Kutoka kwa mtu. Kabisa.
Kwamba expect anything from anybody.
Okay.
Yani kila mtu expect kitu chochote. Awe ndugu yako, tarajia hapa kuna siku moja kitaenda kombo, isipotokea fresh.
Fresh. Kwa maana yake ukiishi na hiyo mentality ya kwamba chochote kinaweza kutokea kwa mtu yeyote, hapo maisha yako yatakuwa
So anasema kwamba hiyo ndiyo sheria ya maisha.
okay. Safi sana.
Huo ndo utaratibu wa maisha.
Okay.
Expect everything.
Hiyo ndo kanuni ya maisha, uweze Safi sana.
Hiyo ndo kanuni ya maisha.
Bonge la ujumbe. Kwa yeye kwa Mondi kupoteza cruise interest alikuwa ameshategemea.
Alikuwa ana expect hicho kitu kwa sababu tayari kwenye akili yake ana hii kanuni ya maisha.
Yeah.
Ana hii kanuni ya maisha kwamba expect anything from anybody.
From anybody, manake mtu yeyote.
Haijalishi ni mpenzi wako, ndugu yako, kaka yako, dada yako, nani yako.
Mamako, mjombako, sina nani, yeyote.
Expect anything.
Kwa manake anaweza kugeuka au wewe ndugu yako
Sure, anaweza akasema mtoto sio wangu.
sikujui. Mzee Abduli alikuwa tegemei siku moja Mama Dangote atakuja aseme hayo mambo kwamba wewe sio mzee, wewe sio mzazi wa Simba from anybody.
Hey, expect anything. Kanuni ya maisha.
Tanasha kaandika ujumbe makini
Nimependa sana hii kwamba that is a rule of life. Hiyo ndo kanuni ya maisha.
ya maisha
Expect anything.
kwa binadamu.
Anasema nimeshaona ndugu anasaliti ndugu, marafiki wanasalitiana, mapenzi wanasalitiana.
Wanasalitiana, marafiki wanasalitiana. Wanasalitiana
Kwao ni kitu ambacho unatakiwa tu ignore kikishatokea kwenye maisha kwamba da, imetokea na hiki.
kwenye maisha. Safi.
Okay.
Acha maisha yaendelee.
Acha maisha endelee.
Kwa maana yake usibebe, yani utakao anasema una ignore mambo, sema fresh imeshatokea.
Akili kubwa.
Lakini ndio wale watu wengine ambao hawawezi kuignore wanabaki wanakuwa wanalia siku zote, siku zote inakuwa tu kulia, mimi si mapenzi, hapana.
Wanalia. Ndio kumove on is zero.
Kuna wale wanaokata mimi tena sitaki kupenda. Wewe yule aliyekutenda ni tofauti na yule. Huyu alikuwa ni Hamisi, huyu hapo unakutana na Juma. Huyu alikuwa ni nani? Huyu alikuwa ni Amina, umeenda kukutana na Aisha. Kwa maana yake wewe bado inabidi uendane na wakati, upotezea maana wewe watu binadamu hatufanani. Nimeachana na Amina, basi Amina alikuwa tabia hizi, ngoja niende kwa Stella nione Stella atakuwaje. Maisha yanaendelea mengine. Umeona? Kwa hiyo ni akili kubwa sana ya Tanasha Donna Oketch.
Akili kubwa sana.
Mimi nimemkubali sana. Ndo kana akili sana kidogo. Hivi kamesoma hadi kamefika hadi kana master Oketch. Mama kuta na master mtoto huyu. Maana katoka na master hii.
Kwa kana nini?
Mtoto yuko vizuri sana huyu.
Bwana, kwa comment yako hapo chini, sitapita nalo, tukutane na baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.